122,000 wanatarajiwa kuanza masomo yao katika vyuo vikuu na vile vya kiufundi. Ila sasa mwelekeo huu unatarajiwa kuleta mtafaruku, kwani kuna vyuo vinavyoendelea na masomo mitandaoni huku wanafunzi wengine wakisalia nyumbani bila elimu baada ya shule zote kufungwa miezi 2.5 iliyopita. Mwanahabari wetu Emmanuel Too anatuarifu zaidi.
Baada ya tumbo joto ya zaidi ya miezi 6, hatimaye wanagenzi walioibuka kidedea katika mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka uliopita wametuliza nyoyo zao kwa kujua watakakoelekea kimasomo.
A significant number of students with C plus this year have opted to join the TVET courses.
Safari hii kati ya vyuo vikuu 74 nchini, vyuo vikuu vya Nairobi, JKUAT na chuo kikuu cha Kenyatta kwa jumla vikijinyakulia asilimia 82 wanafunzi waliopata alama ya A mwaka uliopita. Vyuo vingine viliridhika na angalau mmoja kati ya wanafunzi 630 waliopata alama hiyo ya kilele. Wanafunzi 122,831 ndio waliobahatika na nafasi finyu ya kufanya shahada katika vyuo vikuu kati ya 125,000 waliopata alama ya C+ na zaidi. Mingairi ya hayo, swala kuu litasalia namna wanagenzi hao watakavyoanza masomo yao baada ya mashua ya shule nchini kusuasua tangu shule zote kutiwa kufuli mnamo tarehe 15 mwezi Machi. Kwa sasa vyuo vikuu kadhaa vinaendelea na masomo licha ya mpango huo kukumbwa na visiki vingi, huku wanafunzi ambao wengi wao ni walala hoi wakisalia nyuma, walala hai wakijiendeleza darasani kupitia masomo ya utandawazi.
You may find, for example, a university like Strathmore, you understand, is able to take its IT students tomorrow. If you are a complete analog university, where the teachers are analog, children are analog, there is nothing there, then you'll ask, when will the university open?
Na kuhusu ngoma ya ufunguzi wa shule,
For us, we are praying that with God on our side, whatever advice we shall give His Excellency the President will be an informed one.
Emmanuel Too, KTN News, Nairobi.